Mtazamaji wa Mawio TV online, ifuatayo ni taarifa ya habari inayosomwa nami Kelani Juma Rashid. Watu wasiojulikana wamekatakata kwa mapanga minazi na migomba huko Dodo Pujini, wilaya ya Mkoani. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Suleiman Rashid Omar.
Tukio hilo limetokea majira saa za usiku huko katika bonde la Dodo Pujini, ambapo zaidi ya minazi 9 michanga imekatwa katwa kwa mapanga na mashina 7 ya migomba kuangushwa chini. Akizungumza na mwandishi wa habari hii, mmiliki wa shamba hilo Maalim Salim Ali Mata amesema anafikiria kuwa walioikata miti yake hiyo ni vijana wakorofi wanaojishughulisha na uuzaji wa dawa za kulevya ambao wanadhani kuwa anawapa taarifa juu ya matendo yao polisi.
Kuwa haturidhiki na yale, tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuweza kukemea kwa maneno mikahawani na sehemu nyinginezo. Tukipata nafasi hivi hata misikitini twalaani. Sasa nafikiri kwa kuwa ulaanifu huo, na siku ya tarehe 17 walikuja polisi pale wakafanya kashikashi. Kwa hivyo nahisi waliona kuwa moja kwa moja suala hili limechomwa na fulani, kwa hivyo ndiye mtu.
Mkuu wa wilaya ya Mkoani Isa Juma Ali ambaye amefika katika shamba hilo kumfariji mmiliki wa shamba hilo ameitaka jeshi la polisi kuwasaka na kuwachukulia hatua watu hao ili kukomesha vitendo hivyo.
Lazima wahalifu tuwadhibiti na tusitoe mwanya wa kuwatafutia rai kwamba wao wakapatane. Hii hatutafika pahala. Yeyote ambaye kahusika na hili ni vizuri akajisalimisha mwenyewe kwa kituo cha polisi. Najua kuna ugumu wa watu wetu kufanya hilo, lakini asipokwenda basi katupa kazi za ziada. Na tuombe Mungu atupe uhai, tutalifuatilia mpaka tujue wapi tutafikia. Na wahusika tunakushaurini tena, mbadala wa nyumbani usiwepo kwa jirani.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasir Ali amesema tayari wameanza kuwabaini wahusika wa vitendo hivyo na kwamba wote watawakamata na kuwafikisha mahakamani hivi karibuni.
Hapana, wananchi wema wote wanatupa taarifa, kwa sababu wale walikokubali ni wahalifu. Sasa kwa sababu wamefanya hili, tunawafahamu, hatuwezi kuwataja katika vyombo, tutawakamata wote. Na Pujini Dodo wametangaza vita na jeshi la polisi baada ya kumfanyia hujuma huyu mzee. Hahusiki, wamemfanyia hujuma. Hatuwezi kuacha wananchi wema wanahujumiwa na wahalifu, halafu sisi tupo. Tutahakikisha tunawafyagia wote na watakwisha.
Ni matendo haya ambayo yamekuwa yakitokea na kwa kujirejea, baadhi ya vijana wanapokerwa na watu huwa wanaishia hasira zao kwa kukata kata vipando vyao kwenye mashamba. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.
Naam, mpenzi mtazamaji Mawio TV online, ili kuwa kwanza kupata habari matukio mbalimbali, usiache kusubscribe Mawio TV online.